Haya, haya.
Ite wala.
Sawa.
Leo ongea haraka, ule jamaa ako karibu kukuja.
Okay. Sawa, sawa mganga. Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion. In short wananiita Heart. Mimi naye nitaongea vitofauti. Jana nimesikiza interview ya Winnie Odinga jana akihojiwa vizuri sana. Na mimi nataka niseme hivi. Winnie Odinga, tunakuheshimu, lakini heshimu Salah. Salah yeye, Salah amesimamia. Wacha nikwambie tua za Raila.
Salame.
Sikiza kwanza. Salah amekuwa na Raila. Amekuwa na Raila na amesimamia tua za Raila. Alikuwa na fund. Salah ametembea na Raila, amekuwa wa karibu sana na Raila. Kwa hivyo msikuje kuanza kudharau Salah hapa hivi. Kwa sababu Salah yeye mwenyewe. Sahi Salah yeye aongei, anatumia matendo. Winnie anaogopa Salah, anaenda kumzidi kisiasa. That's why unaona Winnie ametoa makucha kuanza kuharibia Salah jina. Na mimi nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Mheshimiwa Winnie, tunakuheshimu. Na sasa mimi nilikuambia vizuri sana. Nikakwambia we mwenyewe ulikuwa unapiga serikali. Sasa hii mama yako ameajiriwa na serikali. Wewe Winnie, hiyo yala ulipatiwa na serikali. Uliulizwa jana vizuri sana. Ukasema kama huko unataka kazi.
Serikali gani ilikuwa ODM bwana?
Ukasema bado, ukasema vizuri sana. Wewe hata kama utapewa kazi hautakataa.
Nani walo?
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Winnie, wacha kupigana na Salah. Na mimi nashukuru sana Salah, maana Salah amesema amekuwa silent kwa heshima ya Mama Ida. Lakini sasa hivi karibuni anaenda kukuwa na interview na atakuja kujibu. Na mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Salah, yeye hana ubaya na mtu. Yeye hana ubaya na mtu. Na mimi nakuambia Winnie Odinga, kuambia Salah ati yeye ni mwendazimu aende Mathare ama DCI, hiyo ni mbaya, hiyo ni matusi. Na mimi nakuambia Mheshimiwa Winnie, vile ulikosa kuheshimu Oburu Odinga, maneno yako ni machafu, na hiyo ndo itakumaliza kisiasa. Hiyo ndo itakumaliza kisiasa. Bad company corrupt good moral. Ile company unatembea nayo ndo inaongeanga matope. Unaweza kuwa uko na heshima, lakini unaweza kuwa wewe ulikuwa na heshima but ukakuja ukaharibu mwenyewe. Kwa hivyo mimi nasimama hapa nikisema hivi, Salah ni adopted son wa Raila Amolo Odinga. Salah ni adopted son wa Raila Amolo Odinga. Na hiyo iko. Na mimi nasema hivyo. Ninasema hivyo. Salah ni adopted son wa Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga hata akifufuka saa hii atasema Salah ni adopted son wake.
Uliza swali yako. Mr. Speaker, mimi nataka nitulie bwana. Mr. Speaker, mimi nataka kumwelezea mambo ya Winnie Odinga na Oburu, hiyo ni family. Awache atoe kwa mdomo. Aongee kama ni Salah, aongee kwa Salah, lakini Winnie na baba yake asiongelelee hapa. Asante. Iwalo hii.
Okay, nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Kaa ukijua Oburu Odinga ni party leader ODM. Hiyo ukae ukijua vizuri sana. Na Winnie Odinga group yenye anavurutana nayo ndio inapiga Oburu Odinga wakimuita uko na miaka 90 ni mzee anaweza kufa anytime. Let me tell you, hiyo ni kumabuse. Hiyo ni abuse, unaona? Hiyo ni kumtusi, ni kumtukana. So hatuta entertain mambo na kuabuse viongozi. We will never allow it, hatutakubali. Kwa hivyo tunasema hivi, Winnie akuje polepole, akuje polepole. Winnie, mimi nakuambia tunakuheshimu, kuja polepole, wacha kudharau viongozi wengine, wacha kudharau viongozi wengine. Nikimalizia nataka niseme hivi, tumeona Eugene Wamalwa, na Eugene Wamalwa saa hii amekubali kuungana na Mudavadi, amekubali kuungana na Wetangula. Eugene Wamalwa baridi imemkula nje. Maana unajua ukiwa kwa serikali uko Joto na kwa mafuta. Kwa hivyo mimi nasema Eugene Wamalwa, umechagua chaguo nzuri, serikali tunakukaribisha, hujakosea mtu. Kuja ushikane na ndugu yako Wetangula, ushikane na ndugu yako Mudavadi na tuendelee mbele. Thank you.